Sema kila mmoja anakuja kuchukua pointi tatu muhimu, sio hivyo?
Barabarani hapo.
Ila Azamu anajua anakuja kuchukua pointi tatu muhimu, na hivyo hivyo anataka kunishusha kutoka pale juu kushuka, yani niendelee kushuka chini. Ukiangalia kipointi mpaka sasa hivi mimi namzidi pointi kama, ananizidi kama pointi ngapi? Ananizidi pointi kama mbili au moja.
2 1.
Na hizi kwenye moja au mbili. Alafu hapo hapo anataka akinifunga leo anataka akwe mpaka juu, yani anishushe mimi nizidi kuteremka, yani aenda kapate lile joto na hewa la pale juu.
Aongoze ligi akapate na baridi
Lakini sasa nimwambie hivi, sisi tumeshajiandaa na tumeshasikia taarifa zao kwamba kila mchezaji wakifanikiwa kumfunga Yanga, yani atoke na pointi tatu, huyu muuza lambalamba yake mfunga madishi, nasikia kwamba na kila mchezaji anapewa 500,000.
Eh bwana.
Sasa sisi tunakuja kucheza ule mpira ambao wachezaji wetu wamesajiliwa kwa ajili ya kuitetea nembo ya Yanga. Sasa tutaona huyu alioahidiwa 500,000 na huyu anaokuja kuchukua pointi tatu muhimu, tutaona nani atadufuliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu mimi nitacheza nikiwa nataka kumshusha aliokuwepo juu ambao ni watoto wa Mudi, wale waliozimia juzi wametoka maututi hapa,
wako nyumbani, lakini wameshindwa kushangilia.
na nataka nimshushe na Azamu vile vile ambayo yuko nafasi ya pili pale juu. Nikiangalia wamekaa wauza juisi watupu, yani Azam Cola na Mo Energy. Kwa hiyo naenda kuwashusha wote kwa pamoja, alafu na mgonga hakika 500,000 zao zilizoahidiwa zitakuwa 500,000 hewa.
More energy,
Kwanza mpira ambao unakwenda kuchezwa mimi na yeye ni vitu vile tofauti, kwa sababu wao kina Faisali pamoja na Bangala pamoja sina Lucky Dube watakuwa wanacheza wakiwa wanawaza 500,000. Kwa hiyo sasa zile 500,000 waangalie wasije wakajikuta dakika ya kwanza ya pili 45 wakapewa kadi nyekundu timu nzima, maana watakuwa wanacheza mpira kama punda alobeba mzigo mkubwa anashindwa kupanda mlima. Mwisho wa siku sasa tunawashughulikia kikamilifu. Mimi najua leo wazo lao ni kuja kucheza wakiwa na waza tu ile 500,000, na Balesa naona pesa zake hana sehemu ya kuiweka. Sasa kama hana sehemu ya kuiweka, sasa tumwambie kama wachezaji hao kawaida 500,000, basi tunaanza kumtegua bandama mpigo nyonga mmoja baada ya mwingine.
Ndio
Sasa mzee wa Utopolo yule face yule kashindwa kuwapiga pale Tanga.
leo ndo leo Tanga huko
Leo inasemekana kaja amejipanga kivingine.
Mimi najua ukisema, ukiniambia kwamba amejipanga, unaweza ukajipanga labda nyumba za kupanga, ukibanda ufungue biashara. Sasa unavyoniambia kwamba amejipanga, ukiangalia katika mechi tatu za mwisho mwisho, mechi ya kwanza tumetoka sare kwenye ligi kuu, mechi ya pili nikamgonga, mechi ya tuliokutana Mkwakwani Tanga kwenye nusu fainali ya Azam Federation nikambomoa, nikaja kwenye fainali Tanga hiyo hiyo nikamgonga pale.
Gonga fainali nimebomoa bomoa.
Sasa mkoa wa Tanga mimi nikarudi na kombe la Azam Federation, yakarudi na Machenza.
Anatuambia nini sasa?
Kwa hiyo sasa tunakuja kumnyoa na hizo 500,000 zao hawazibebi.
Samiu
Angalia nembo ya Yanga imekaa kisoka soka. Kwa hiyo unaona sisi tunatandaza soka. Sasa wale ukiangalia kwenye jezi zao unakuta wanalambalamba maskrini kola pamoja na kufunga madishi. Kwa hiyo sasa mwenye mpira atabaki kucheza mpira na mwenye kwenda kufunga madishi atabaki kwenda kufunga madishi.
madishi na wenye madishi na lambalamba wakauze huko
Azamu wana mambo mawili tu, mpira kukishinda nenda kauze Azam Cola, mpira ukikushinda nenda kafunge
au kafunge madishi.
Mwambie Simba anasema uwanja wao, uwanja wa Simba mnaopiga hapa.
madishi. Kwa hiyo sasa Fei Toto siku leo tunakuja kumpeleka kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya.
Ndio.
Msije mkamkuta siku mbili hizi mkamkuta ananing'inia kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi. Hiyo ndo kazi ya Azam. Mpira mwachie Yanga.
Mzee wa Utopolo wanasema uwanja wa leo mnaotumia sio wa kwenu, mwenye nao kasafiri kenda zake Misri.
Ndio,
Unajua mimi nazungumzaga kila siku, ngoja mimi nazungumzaga kila siku. Muangalie mtu anayezungumza maneno hayo, kwanza alizungumza muda gani? Nchi yetu ina uhuru. Kama alizungumza asubuhi, kanywa chai na vitumbua, kashashiba, kalala juu ya meza, ndio maana ongea maneno. Na kama kaongea mchana, kashakula pilau bovu, kashashiba, maneno yanamtoka. Na kama jioni, nchi yetu ina uhuru, unakunywa pombe mpaka unabiduka kule, lolote linakutoka. Unaweza ukakuta kashakunywa wanzo kina mkangafu, na ndio maana linamtoka.
ndio
Unapokuja kunieleza uwanja huu wamekarabati watoto wa Mudi, waulize shamba lao la mananasi liko Bunju kule, miaka sasa hivi ndege wanataga kule, mbona wanashindwa hata kwenda kukarabati?
Bunju, mbona haja miaka karibia 20, mbona ameshindwa kujenga?
Hivi ukarabati huu uwanja na kati shamba lako la mananasi Bunju unashindwa hata kwenda kulifyeka, unaona akili kweli wewe? Na kila siku mimi naagizaga maneno hayo, najua kayasema yule msemaji wao yule wanamuita Salima we Saleh Salim, yule nani Ahmed Ally.
Ndio shamba Bunju si wanalo au wakapanda kabati wao? Kwani msingenda kurekebisha shamba lenu?
Ahmed Ally nilishaagiza mimi mpaka madaktari wa Muhimbili na Kisarawe na Amana, nilishasema wamkamate Ahmed Ally kwa kamba za katani wakampime akili kichwani, unaweza kukuta nati kama mbili tatu zimemlegea.
Hali atakuwa
Sasa sikiliza, hivi nyumba yako unakuaje uruhusu Kama yote mwa wakatoka nalia hapa watoto wa Modi. Alafu anakuja TP Mazembe, nchi sio yake, kaja kukodi tu uwanja huu anatoka na 1-0.
Jana tumewapa support.
Sasa hivi ni nani mwenye kichwa kibovu? Sasa tuambie, unajua siku zote mtu anapoongea maneno kwanza angalia katoka kwenye maeneo gani. Unajua ile sare ile imewavuruga watoto wa Modi, na ndio maana yule linamtoka la kumtoka. Kwa hiyo sasa ile sare mpaka sasa hivi na waumiza kichwa, wanakwendaje kwenda kumpindua Mwarabu? Wanakuambia eti wanakwenda kutoboa, wanaenda kutoboa masikio au pua, waulizeni watoto wa Modi.
Sijui watoto wa Mudi hao.
Kwa hiyo tuwaambie
Watoto wa Mudi hao.
wao, waambieni watoto wa Mudi wale mabwana siku ile, ukitaka ujue kwamba wale watoto wa Mudi wameyakanyaga.
Kesho.
Unajua ukiangalia mpira wa juzi aliocheza mtoto wa Mudi kacheza, yani pale kajimaliza, yani pale kamaliza kabisa.
Yaani mimi nasikitika kitu kimoja, kesho taifa tunapata msiba. Na tumedhalilika kesho.
Ukiangalia position za kwanza kaongoza mtoto wa Mudi, position mpaka dakika baada ya dakika 90 za mwisho kaongoza mtoto wa Mudi.
We haujala kwanza, shika kwanza ule. Kaa utopolo.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mtoto, unaona sasa wana Yanga tulipokuwa na roho nzuri, watoto wa Mudi mambo yapo.
Wewe shika kwanza hela ya kula kwanza. Wakati unaongea.
Unajua,
Kula 5,000 tayari.
unasikia ndugu yangu? Kwa hiyo huyu Azamu mfunga madishi tunakuja tunamdufua hapa, alafu tunamwambia kamwambie blaza, wale watu wameshindikanika, na sisi tunamwambia aliyemtuma, tunamwambia baba mkanye mwanao, hii Yanga ya level zingine. Wale watoto unajua hapa jana juzi hapa naweza nikasema wamewekwa maututi. Kwa hiyo kula unaenda kufa. Sisi Yanga kama unavyoona leo, siku leo tuna lambilambi, tunatoa lambilambi, maana likifa kesho kule tunapiga mahesabu yetu ya lambilambi ya leo.
Ndio lambilambi ya leo. Sawa sawa.
Kwa hiyo utopolo utakutuambia nyinyi mtatoboa kwa nani?
Kwa nini?
Ndio nataka kusema hivi.
Kwa mpira ule ambao alikutana pipa na mfuniko shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, huyo Mwarabu nakuja na mdufua mapema tu.
Ile mtu anakupa matatu jamani, hata tano.
Na wanavyotupigia kelele wanakwambia Arsene Wenger kwa ajili kwa kaja kwa ajili ya michuano ile.
Yaani anachukua
Hapana, Arsene Wenger aliposti katika mtandao kwamba amekuja kumwangalia Aziz Ki, anakuja kumwangalia Pacome, anakuja kumwangalia Mudathir Yahya ili aweze kuondoka nao Ulaya.
kweli kweli, oyo
Sasa mwisho wa siku anakuja hapa, anakuja kukutana na ndio maana Arsene Wenger mpaka mpira unakwisha hajatabasamu na kuambia hamna timu.
kweli ndio alichoanza Arsene Wenger kweli, akaka kimya kweli kweli.
Ukitaka uamini, Mama Samia aliahidi shilingi ngapi? Maana tutake kuongopea. Mama Samia aliahidi shilingi ngapi kila goli?
Milioni 10.
Milioni?
10.
Watoto wa Mudi ametoka ngapi ngapi hapa?
Mbili mbili
2 2.
Wamepata shilingi ngapi watoto wa Mudi?
shilingi 10 hawajapata.
Ngoja ngoja, wamepata shilingi ngapi?
Si kwa sababu walisema mpaka wacheze.
Ah, wewe bwana wewe, ngoja ngoja.
Oyo
Na kutolea mfano, sisi tulicheza mechi ya kimataifa ya klabu bingwa, tulifungwa hapa, mama akatoa milioni 10 kwa sababu kapata burudani ingawa tulifungwa.
kafurahi kweli kweli,
Lakini kwa watoto wa Mudi kaona pila gongana gongana kama nyuki anaotoka kwenye mzinga, akamwambia mimi milioni 20 bora hata nikanunue mandazi watoto wangu wajukuu zangu wale huko. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawana mpira. Kwa hiyo waambieni huko anakokwenda kurukaruka kesho. Waarabu siku hizi, kwanza sio siku hizi, mpaka hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu silii kwenye meza, nalia kwenye majavi na kwenye mikeka.
sawa.
Kwa hiyo waambieni wanaenda kuchambua ile maneno.
Sio.